Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, na tumetoka kupokea ugeni wa ndugu zetu kutoka Oman, mashehe mbalimbali kutoka Oman wako ndani ya hii gari, lakini sambamba tukiwa na Shekhe Nuruddin Kishki ambaye ndio mwenyeji wao, ambaye leo hii siku ya Ijumaa majira ya saa 10 hii usiku wa kuamkia Ijumaa ndio wamewasili hapa uwanja ndege katika eneo hili la VIP.
Ijumaa.
Huyu ni Abdul Qadir Jahdhami kutoka Oman, naye ni katika wale ambao wamewasili kwa ajili ya mashindano ya Qur'an. Naam, mjomba, unaweza kusema vipi kuhusiana na mapokezi haya?
Kwanza nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika salama, na vile vile nashukuru kwa mapokezi mazuri. Naombeni kila la kheri, Mwenyezi Mungu akufungulieni kila la kheri, na tutakutana uwanja wa Taifa tarehe 27 inshallah, usikose.
Inshallah, basi tuwe pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Ni ndani ya VIP Lounge ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere International Airport, na ni majira ya saa 10 kasoro kama dakika 7 au 8 hivi, baada tu ya wageni wetu kushuka, na ninapozungumza saa 10 namaanisha saa 10 ya usiku na wala sio saa 10 ya alasr, kushuka katika ndege ya Oman Air wakitokea Omani. Na hawa wageni hawakuja huku kutafuta biashara, wala hawakuja kutafuta shamba wapi liko zuri, wala hawakuja kutafuta wale wazee wa mathna wa thulatha wa rubaa, la, bali wamekuja kwa ajili ya kushuhudia mtanange, Waswahili tunasema mtanange wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Jumapili sawa sawa na tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu 2018. Kuna wageni mashuhuri sana, lakini ningependa kila mmoja ajitambulishe jina lake, kisha baada ya hapo nitakueleza nini kinajiri. Nianze na ndugu yangu aliyeko karibu yangu hapo. Naam, Sheikh.
Rashid Muhammad Slim Ashukeri.
Naam, Sheikh Rashid Muhammad Ashukair kutoka Omani. Sheikh Rashid, kwa nini uko Tanzania?
Nipo kwa ajili ya kuhudhuria mashindano ya Qur'ani ambayo yatakuwa katika uwanja wa Taifa hii Jumapili ijayo tarehe 27 mwezi wa 5 2018.
Naam. Mashallah. Basi mpenzi mtazamaji, Sheikh Rashid ni katika mashekhe maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Ni shekhe maarufu sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika runinga mbalimbali kule nchini Oman. Sasa hivi wana vipindi vingi tu vya Kiswahili na ana slogan yake moja, mkono kwa mkono mpaka
Hadi uwanjani, hadi peponi.
Naam, tunaye hapa Sheikh, mtazamaji wetu angependa ajue jina lako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza Allah kupeni kheri dunia wa kheri al-akhira, na atujalie mambo yote tunayofanya ni hidaya kwetu sisi na hidaya nasi jamia fi mashariki al-ardh wa magharibiha. Hii ndio ilikuwa fikra ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Mimi kaka yenu Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Adawi.
Naam.
Naam.
Naam, tayari Sheikh Khalfan ameshaeleza. Anayefuata hivi sasa, naam, mtu maarufu sana, lakini pia ningependa ataje jina lake.
Naam, mimi naitwa Malik Nasr Ambu Saidi.
Naam.
Naam.
Malik Nasr Mbusaid.
Naam.
Malik Nasr Mbusaid, kwa nini uko Tanzania?
Wallahi nimekuja hapa kwa ajili ya kitabu Allahi Al-Aziz.
Naam.
Tumekuja kushuhudia mashindano ya usomaji wa Qur'ani tukufu, mwaliko wa ndugu yetu shekhe wetu Nuruddin Kishki.
Naam.
Basi tuko hapa kwa ajili hiyo, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria kwetu kuwe ni kwa ajili ya kutaka radhi zake Mola mtukufu Jalla waala.
Zamani wazee wa zamani wale waliwahi kufanya kitu kama hichi?
Naam, naam. Ile wazee ya zamani hakufanza, lakini sisi tafanza mwenyewe tu, khilafu taona mtokeo yake babu yangu.
Wazee ile.
Naam, Qur'ani tukufu si ya kuchezewa. Takuja mgonjwa tapona, takuja hana mwongozi tangoka tu.
Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, mambo yote haya na vionjo vyote hivi basi utavipata, lakini Jumapili ya tarehe 27 tutakuwa naye uwanja wa Taifa. Ninaye hapa ndugu yangu Amur Al-Habsi, labda mtazamaji angependa umsalimie kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yako Amur Al-Habsi kutoka Omani, na ndio sasa hivi tumefika, tuko katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam, na tumekuja, hatukuja kwa ajili kama alivyosema Sheikh Masawe kwa ajili ya kuja kutafuta viwanja au mathna, ila tumekuja kwa ajili ya Kuhudhuria mashindano ya kimataifa ya Qurani jijini Dar es Salaam.
Inshallah. Mashallah, huyu ni Sheikh Amr Al-Habsi, naye mwaka jana tulikuwa naye na mwaka huu pia amesema siwezi kuwaacha, tuko pamoja. Moja katika majambo ninayokumbuka sana wakati nimeenda Omani mimi na Sheikh Nuruddin Kishki mwaka 2011 niliwahi kula mbuzi nyumbani kwake ambaye kuna nyama mnaita nini, malka shuo, nyama ya kuchoma ilikuwa imefukiwa.
Shuo ya kuchoma ile ya kufukia, nyama kufukia.
Nilikula nyama hiyo nyumbani kwa huyu bwana mpaka leo siisahau. Karibu sana. Naam. Tunaye hapa ndugu yetu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Masawe, ahlan wa sahlan.
Wewe ni Mwingereza au Muomani?
Mimi ni Mswahili Mwingereza Muomani.
Jina lako tafadhali.
Nipenda kuchukua nafasi hii kusema jina langu naitwa Seif Salim Khamisi na nimetokea Uingereza na nimejoin na mashehe wangu kutoka Sultan Othman na nipo nchini Tanzania kwa competition ya Qurani ili kushirikiana na mashehe wetu walioandaa chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na uongozi mzima wa Al-Hikma Foundation.
Naam. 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 Al-Hikma Foundation. Naam, shukran sana ndugu yangu.
Na vile vile tuko hapa ili kushiriki kikamilifu katika competition ya Qurani tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ndugu yenu Seif Salim Khamis.
Inshallah. Naam, tumalizie tunaye hapa ndugu yetu Abdul Qadir Al-Jahdhami. Abdul Qadir Al-Jahdhami huyu ni mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadud Charitable. Taasisi kongwe kabisa, taasisi ambayo sasa hivi ukiingia katika mitandao hususan Google, Facebook, YouTube huwezi kuandika Al-Wadud Charitable kisha ukakosa jina la Abdul Qadir Al-Jahdhami. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, karibu sana nchini Tanzania.
Asante sana, nafurahi sana.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Amma baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Tumealikwa, tumehudhuria, hii ni mara ya pili.
Naam.
Alhamdulillah, nimehudhuria na tumepata mapokezi mazuri katika launch kama hii ya VIP ambayo pengine huwa napita milango ya nyuma, lakini mara hii wanapita milango kama hii. Alhamdulillah, haya yote kwa sababu ya ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mwaliko wa mashindano ya tukufu ya Qur'an Karim inshallah yatakayofanyika tarehe 27 inshallah.
Insha Allah ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, mwenyekiti wa taasisi ya Al-Wadud Charitable. Mpenzi mtazamaji anayekutazama atakujua jina lako.
Kwa jina naitwa Abu Hamid Hafiz Sawafi, natokea Omani, na kwa kweli hakuna kilichotuleta hapa isipokuwa kuja kushiriki na ndugu zetu katika takrima kubwa ya Qur'ani tukufu itakayokuwepo hapa Dar es Salaam biidhnillahi taala.
Mashaallah. Naam. Naam. Mashaallah, tabarakallah. Basi mpenzi mtazamaji, tupo katika lonji hii ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, lakini mwenyeji wao Sheikh Nuruddin Kishki huyu ambaye yuko na swahibu wake hapa Ambu Saidi pembeni hapa, mzee mwenye kuweza kuigiza sauti za wazee wa zamani wale. Sheikh Nuruddin Kishki, najua saa hizi mara nyingi unakuwa kama sio kula daku basi umelala, lakini leo hii saa 10 hii uko macho. Hebu tueleze furaha yako kwanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Furaha ni kubwa, haina kifani, ikiwa leo ni tarehe 25 siku ya Ijumaa, kubaila alfajr, tuko hapa airport kuja kuwapokea wageni wetu ambao wametuitikia na kuitikia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wamekuja kwa ajili ya mashindano makubwa kabisa ambayo yanaandaliwa na taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation ndani ya uwanja wa Taifa huu mwaka wa 19. Sasa we Mtanzania unaoishi Dar es Salaam, sijui una sababu zipi zitakazokufanya usije uwanja wa Taifa tarehe 27 Jumapili.
Naam, wewe Mtanzania unaishi Dar es Salaam, huna sababu ambayo itakufanya usije uwanja wa Taifa tarehe 27 mwezi huu wa 5 siku ya Jumapili. Yaani leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndio siku yenyewe. Basi kila linalojiri nitaendelea kuwapa, lakini shukurani kubwa kabisa imwendee cameraman wangu Ramadhan Shaaban almaarufu Komaji au Mchamungu, ambaye kuanzia step number 1 tuko naye mpaka hivi sasa. Basi kila linalojiri tutaendelea kuwapa. Abdullah Abdurrahman Masawe wa Al-Hikma Foundation.